Inaenda kuishia kwenye mwaka 2030. Do you know that?
Na ya, niliona.
Tunabadilisha era, tunaingia era nyingine, umenifahamu? Kwa sababu kila generation inaweza ikasurvive kwa miaka 30 kabla haijabadilika.
Niliona, yeah. Okay.
Moja ya kitu ambacho na wakubali kinoma Gen Z ni namna ambavyo wameamua kujiposition na kuleta mabadiliko chanya kwenye jamii ambazo tunaishi nazo.
So Gen Z wameleta mabadiliko chanya.
Of course, kwa mfano ukiangalia baadaye tukipiga story na Dibash utanielewa zaidi. Ukiangalia Marekani, Elon Musk aliwahi kusema kwamba Marekani imekufa, yani iko mwisho. Do you understand, eh? Which Gen Z wanamuona yule jamaa kama ndo tajiri namba moja duniani, yuko pale, ana fursa ya kuiona dunia ikiwa bado iko hapo ambapo ilipo.
Okay.
Then anakama anakuambia bana, hii Marekani imekufa, hakuna tena Marekani. Marekani ilikuwa ni way back. Do you understand? Ndipo ambapo Donald Trump anakaa anawaza na timu yake kwamba ni namna gani ambavyo wao wanaweza deal na Gen Z wa wakubali Donald Trump. Umeelewa? Then wanakaa na hiyo slogan yake ambayo alikuwa nayo anasema "fix it." Yani nita fix vyote ambavyo vimekufa ambavyo vinasema na Elon Musk na nitaviweka pale.
Okay. Ata fix vyote ambavyo niliona ile Trump can fix it.
Ndio maana ukiangalia watu wapya ambao wameingia kwenye kupiga kura kwa Marekani kwa mwaka 2024, si ndio? Ni zaidi ya asilimia 55 wapya wamemchagua Donald Trump.
Oh, wow.
Umenielewa? Na ndio maana ukiangalia pia ukikaa kwenye cartoons, nimekwambia Dibasha akija atatuweka tu sawa, umenielewa?
Ehe,
Kuna some cartoons ambazo zinatengenezwa na wakali ambao wanatabiri maisha yajayo ya dunia, umenielewa?
ya baadaye. Yeah.
Vitu hivi vingi ambavyo tunavisikia kwenye teknolojia vilitabiriwa since way back. Kuna jamaa mmoja yeye alitabiri mwaka 2045 watu waliokufa wataweza kuwasiliana na watu ambao wako hai. By then ni utabiri huo, umenielewa?
Yeye ametabiri.
Ametabiri kwenye katuni ya Simpsons kama sijakosea, wao walitabiri kuhusiana na president ambaye atakuja, katuni ambayo ilitengenezwa mwaka 2000 na is it 2000 kama 2000 na kama 2010 hivi, sababu ina almost miaka 24, means kwamba ni miaka wa 2000 pale, si ndio?
Tunasubiri tuje tuone kama ni vitatimia. Okay.
Ndio ambapo alitoka, na wao ndo wanatabiri kwamba baada ya Donald Trump huenda akafuatia Harris Kamala.
Buku mbili fulani hivi hapo ya.
Na ukitazama ile the way ambavyo inaonekana, kuna namna jinsi ambavyo wanaonesha mchakato.
Kwamba aliyeshindwa kwenye uchaguzi ule uliopita ndo atakuja kuwa baada ya.
Sasa ndivyo ambavyo wao wanaonesha.
Okay.
Hiyo ni kuhusiana na namna jinsi ambavyo Gen Z wameamua kutembea na hii biashara yao ambao wako nayo. So sasa hivi ukitaka kuwin kwenye ulimwengu huu ambao tuko nao, moja ni lazima udeal na Gen Z.
Gen Z udili nao vizuri.
Perpendicular. Ndio maana unaona hata yule jamaa ambaye alimpiga mtu ngumi jana Uganda, leo anapongezwa. That's how Gen Z want. Yani tupambane tu hapo kati nini tuone nini ambacho kinatokea. Sikuwa nielewa maana yangu.
Aya bana, mimi nakuelewa.
Ndio maana tukiangalia serikali mfano ya Bongo, si ndio? Ilianza ku apply vijana kwamba kuleta yale mawazo ambayo vijana wanaishi nayo.
Yeah.
Ukiwa serious sana hatukuchukulii, hatukupi huo umuhimu huo, si ndio?
Ukicomplicate mambo na sisi talking about hicho kitu ambacho umekizungumza saa hii kwamba serikali ina apply sasa hivi vijana kwenye ngazi tofauti tofauti ili kidogo Gen Z walete. Nimeona leo alichokiandika Nacha Awesome kupitia WhatsApp status yake.
Mabadiliko chanya walau.
Ameposti picha fulani akiwa ametupia cutie, suti fulani imekaa kutoka kabisa, alafu akasindikiza na caption inasema kwamba mwakani uchaguzi usidharau sana, huwezi jua ndugu yangu. Hicho ndicho ambacho amekiandika Nacha Awesome. Sisi hapa tuko naye leo kwenye The Click, atuambie ni kwa nini ameandika hivi. Huenda Nacha anafikiria labda na yeye awe applied hapo kwenye hizo ngazi za kiserikali. Anataka kugombea Nacha Awesome ama ni nini kimemfanya aandike hivi?
Nimeandika hivi kwa sababu nimekuwa napokea simu nyingi sana, hata ujumbe mfupi wa maneno kwenye mitandao yangu ya kijamii, DM huko WhatsApp, umenielewa. Kuna uchaguzi mdogo wa serikali za mitaa, watu wengi sana wamenicheki bana, vipi? Sijui kwa nini watu wananiona labda nimekaa kwenye engo hiyo, lakini hata watu wa sehemu ambao wanatoka huko Nyasubi pia watu wengi bana, vipi bana, time imefika, maendeleo ni vijana na vijana ndo sisi. Nafikiri pia kwa sababu nimekuwa na represent Nyasubi, maybe watu wameona na uzalendo huo naweza nikafaa kuwa kiongozi. Lakini ukiacha hivyo pia hata content ambazo nilikuwa na deliver hapo nyuma watu wengi wameona zimekaa kiivo yani, lakini kimsingi mimi sijawahi kuwa na ndoto na uongozi.
Yeah, lakini huwezi jua, hii ni mipango ambayo si hatujui kesho yetu. Mungu ndo anajua. Kwa hiyo nisimalize maneno, kesho nikaje kuwa maybe kiongozi, kwa sababu mimi naamini uongozi ni wito. So ikifika time maybe naweza nikaingia pia huko, lakini watu wengi sana wamekuwa wananitaka na wananiona nafaa kuwa mtu wa design hiyo, nafaa kuwa mtu wa siasa, nafaa kuwa kiongozi. Kwa hivyo na mimi napokea na nashukuru jumbe zao, na tuko pamoja, tuombe uhai, huwezi jua. Kwa hiyo mimi neno langu la mwisho, usinidharau sana, mwakani uchaguzi huwezi jua ndugu yangu, shauri lao.
Hata kwani si mtu.
Kuna watu sio watu, sema no.
Mtu kabisa.
Si kila mtu ni mtu.
Basi tuishie hapo blaza.
Kuna watu na kuna viatu. Sema Nacha, tunaposema mtu huwa tunazingatiaga vitu vingi sana.
Sawa.
Hii ndio jinsi ambavyo tunaishi sisi town. Do you understand? Sema sijui kwa nini Nacha the way ambavyo anazungumza, kuna time waga namuonaga kama unaweza kumfananisha na Snoop. Snoop ni moja ya wasanii duniani ambao anatajwa kuwa na IQ kubwa zaidi kuliko msanii yoyote yule mwingine duniani kwa tafiti ambazo zinafanywa, kwa sababu jamaa yuko hivyo, si ndio?
No, yeah. Ana IQ kubwa zaidi, yeah. Yeah. Yeah.
Nacho kimsikiza kwenye ngoma, kwenye nini, kweli unaona kabisa ni bro ambaye yuko pale. Sema moja ya kitu ambacho mi pia nimekuwa surprise kwenye ile status yake ni wimbo ambao ametumia kuisindikiza ile status. Ni wimbo ambao ni maarufu sana, si ndio? Wimbo ambao ulitengenezwa na mmoja wa watu wenye heshima kubwa sana Chama cha Mapinduzi, si ndio?
Yeah, true.
Wimbo wa Komba, do you understand? Why sasa aweke na huo wimbo kwamba ni asante mama.
CCM mbele kwa mbele.
Mimi nimetumia wimbo tu, hauingiliani na chochote. Mi sio mwanachama wa chama chochote cha kisiasa. Maybe baadaye huko ndo naweza nikajua nitaingia chama gani. Sometimes kwenye maisha unatakiwa usichukulie sana serious. Ukichukulia maisha serious mambo hayatoenda. So mimi ningeweza kuchukua wimbo wowote ule, lakini nimechukua tu wimbo huu kwa sababu ni wimbo maarufu. Mimi nimekuwa nakuwa nausikia na umeimbwa na mtu ambaye mimi nilikuwa namkubali, nyimbo zake nyingi nilikuwa nazipenda, marehemu Captain Komba. Kwa hiyo sijamaanisha chochote, ni wimbo tu ambao ni wimbo maarufu nimeweza kuutumia. Sema tu imegonga kwamba ni wimbo wa Chama cha Mapinduzi. So haigawi chochote, haiko serious upande wowote. Yeah, mi sio mwanasiasa.
Oh.
Eti Yesu mwanasiasa.
Sema si ungepiga tena lile goma la makamanda.
Anatukataa. Ipi? Lip.
Kali lile la makamanda lile.
Angetumia hata hilo eh?
Lile la makamanda lile. Alafu kuna zile za TikTok zile ambazo zilishakuumizaga sana za Profesa Lipumba zile. Zilikuwa zinazungumziaga CUF, sijui tunakupiga tunagaragaza kifo cha mende na vitu vingine kama hivyo.
Ya, nakumbuka. Nakumbuka. Nakumbuka.
Ilikuwa ni noma.
Nakumbuka.
Ingekaa pia ile.
Anyway, lakini sasa Nacha utuambie hapo kabla wakati tunamaliza. So far kwenye kata yako ya Nyasubi, wewe unatoka Kahama, Nyasubi. Maendeleo huko vipi? Maana nimeona kati una post comments zilikuwa nyingi ambazo pia zenyewe uli screenshot na ukaweka hapo. Maendeleo vipi kwenye kata yako ya Nyasubi?
Mambo yanaenda vizuri kiukweli kwenye kata yangu ya Nyasubi. Naona viongozi wangu wanafanya kazi tu ambavyo inatakiwa kufanya. Sioni kama kuna mapungufu sana, na hata kama kuna mapungufu yapo, naamini wao wameona na wako wanayapambania, kwa sababu ujenzi wa maendeleo sio wa kitu, sio wa siku moja au mbili. Ni lazima upate time. Kwa hivyo mimi nawatakia tu kwanza kila la heri viongozi wangu. Tuitengeneze Nyasubi ambayo itakuwa tishio, Nyasubi imara. Nyasubi iwe ni moja kati ya vivutio vingi sana, sio tu katika manispaa ya Kahama na mkoa wa Shinyanga, lakini Tanzania nzima na East Africa. Unanielewa? Nyasubi iwe tishio kwa sababu watu wengi pia wanaifahamu Nyasubi. Sasa hiyo Nyasubi wanaoisikia siku wakija waone kweli Nyasubi inafanana na ambavyo wao wanaisikia. So mimi nawatakia kila la heri tu viongozi wangu, na Mungu awape afya njema, waipambanie Nyasubi ifananie na Nyasubi inavyotakiwa kuwa. Nyasubi ndani ya Mbanyu.
Sawa bana.
Peace out.
Sasa we Jojo, ulitaka azungumze nini kuhusiana na viongozi wakati wamembless mtaa unaitwa barabara, by the way inaitwa barabara ya Nacha.
Ah, no. Ya, wamempa barabara ya Nacha. Iko nyuma nyuma tu hapa eh.
Sema nimeona pia hata Bonta naye pia amepewa barabara yake kule Bonta, umeelewa?
Yeah.
So ni kitu ambacho mimi naamini kabisa kwa viongozi wa Kahama kuna namna ambavyo wameweka respect kwa our icons ambao tuko nao.
Kabisa.
Sema Bonta sio Gen Z, ni mshua dingi fulani hivi ambaye amefanya vitu positive, ameimba vitu vingi, ila Nacha Ndio huyo yuko hapo sasa hivi kwenye engo yake ambayo anabidi kuonesha kile ambacho yuko nacho.
Yeah, tuna respect. Yeah.
Nili expect kwamba atasema nawapongeza sana viongozi wa kata kwa sababu wamenipendelea, wamenipa mpaka barabara, unajua zile.
Kabisa.
Watu walimsahau Ozit Juma Nature wakati wanampa mitaa, sio alikuwa nani? Zit Wanyema ama nani yule Wanyama sijui, walimsahau Juma Nature mpaka watu tukapiga kelele kwenye mitandao ndo akapewa. Ila hawa wao wanawakumbuka. Sema natamani pia kuona siku moja Nacha pia anabadilisha mawazo kama jinsi ambavyo amekuwa watu wengine.
Natamani iweje?
Ni public figure, amekubalika, ana exposure kubwa, unanielewa sijui. Lakini apart of hilo pia ni moja ya watu ambao amekaa na watu wengi. Kwa hiyo huenda siku akiamua kuamua kukaa, sio leo, leo kuna watu wapo, si ndio?
Kabisa. Yeah.
Siku akiamua pengine huenda akawa ni moja ya watu ambao ataibadilisha Nyasubi ambayo ameibrand kwa muda mrefu kidogo. Sijui unanielewa manangu.
That's nice.
Ila all in all ni kwamba sisi tuna enjoy kuona vijana wenzetu.